Naam, habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, hujambo na karibu katika mwendelezo wa habari, matukio na mambo mbalimbali ambayo yanajitokeza ndani na nje ya Tanzania. Tunajua kabisa leo amezaliwa superstar mmoja mkubwa sana Tanzania, Ali Salehe Kiba. Tarehe 29 Novemba miaka kadhaa nyuma alizaliwa nguli huyu wa muziki wetu wa kizazi kipya, Ali Salehe Kiba, ambaye ni baba wa familia na watoto wake watano. Sasa leo miongoni mwa watu ambao huwa si watu wa mitandao sana, lakini ameandika ujumbe mzito sana kwa ajili ya mpendwa wake huyu, kipenzi chake huyu, mbali na Kings Music na wadau wengine wengi wa burudani, lakini ujumbe ambao umegusa na kushika mioyo ya watu wengi sana ni ujumbe wa mke wake Amina, ambaye yeye ameandika hivi: leo sitaki nina maneno mengi wala kukuchosha. Kwanza hongera sana kwa Amina, amewakilisha vema sana Kenya na ameonyesha ni kwa namna gani yeye ni mama bora, lakini pia ni mke bora kwa familia, na amedhihirisha hiyo kupitia ujumbe wake ambao ameandika hivi, naomba ninukuu. Kwanza kabisa ameambatanisha picha tatu, huku picha ya kwanza ikimwonyesha Alikiba akiwa amepakata mtoto wake mdogo pamoja na mtoto wake wa kiume mkubwa kidogo anayefuatia, amekaa kwenye kiti akimtizama. Lakini picha ya pili aliyoweka, ameweka pia Alikiba akakumbatia mtoto wake mdogo akiwa na huyo mwingine wa kiume pia akiwa anacheza nao, na picha yake ya tatu pia bado yupo kwenye kiti amewakumbatia wanaye wote, lakini akiwa anabusu mkono wa mtoto wake mkubwa. Sasa picha zote hizo tatu mke wake ameambatanisha na ujumbe huu, na mnukuu, "Another year round the sun," akimaanisha kwamba mwaka mwingine chini ya jua ama kuzunguka jua. Anasema today we celebrate you, leo tunasherehekea kwa ajili yako, tunakusherehekea wewe. I thank you for making my world possible in one picture. Akimaanisha kwamba nashukuru kwa kufanya ulimwengu wangu kuwezekana kwa kitu nilichokuwa nakitarajia kwa muda mrefu katika picha moja. Akaweka alama ya kunyoshea picha za hapo juu, ina maana akimshukuru kwa kumfanyia ama kumpatia watoto wawili. Anasema oh Allah, let him find joy in every circumstances in life. Akisema oh Mungu, mjalie apate furaha katika kila jambo na mambo yanayojitokeza katika maisha yake. Akasema let him feel confident and ready for the year ahead, knowing that you have an order for his steps and purpose for his life. Amen. Akamalizia na maombi mazito kabisa hapa kwamba Mungu, mfanye awe na furaha, apate furaha ya moyo wake katika kila changamoto, katika kila hali atakayoipitia katika maisha, lakini pia mfanye awe jasiri na awe tayari kwa mwaka mwingine unaokuja mbele yake, huku akifahamu na kutambua kuwa wewe umempa sheria na amri katika kila hatua na umempa makusudi ama sababu katika kila maisha yake. Amen. Happy birthday hubby. Akaweka alama ya upendo huku akimaanisha heri ya kuzaliwa mpenzi. Akaweka mtagi kabisa official Alikiba. Utagundua ni bonge moja la ujumbe na ni ujumbe mzito kabisa kwa mke kwenda kwa mume, ujumbe uliosheheni maneno mazito kabisa yanayodhihirisha kweli huyu mtu ana moyo wa kujali. Kitu kilichofurahisha wengi sana ni comments zilizodondoka hapo chini mara baada ya huo ujumbe, kama nilivyokuwekea hapo. Comments nyingi zimemtakia heri ya kuzaliwa Ali Salehe Kiba, lakini wengine wakimpongeza mwanamama Amina ambaye Instagram anatumia kama Ailena Lora, ambaye huyo ndo jina ambalo anaitumia katika Instagram account yake na ameposti familia yake. Tunajua si mtu wa mitandao sana, of course anaonyesha namna gani anajiheshimu, lakini anaheshimu familia, lakini pia kulingana na misingi ya mume pia si mtu ambaye anapenda kuweka wazi mambo yake kwa nafasi kubwa sana. So hii ni pongezi kubwa sana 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 kwa Ali Salehe Kiba, lakini pia ni pongezi kubwa sana kwa mke wake ambaye amemtambua mume na kuandika ujumbe mzito kama huo. Lakini sambamba na hilo, miongoni mwa watu ambao pia wameambatanisha ujumbe wao mzito na maneno aliyoshiba ni Mwijaku. Tumezoea muda mwingi anakuwa anafanya jokes, lakini kwa hili ameandika ujumbe fulani mzito sana na ameambatanisha picha ambayo inamuonyesha Mwijaku akiwa na jeraha katika sura yake, na amepiga picha akiwa na mfalme Alikiba na kuandika kwamba King, even when people turn their backs against you, God is always there with you. His arms open for you no matter what the situation is. Akisema mfalme, hata kama watu watageuza migongo yao kukugeukia wewe, bado Mungu siku zote amefungua mikono yake ikiwa wazi kwa ajili yako, haijalishi ni hali gani utakayokuwa unaipitia. Akaendelea kwa kusema sit back, relax and let God take the steering wheel. Akisema wewe kaa chini, furahi, relax tu na mwache Mungu yeye achukue mwongozo wa maisha yako. I guarantee he'll take you to a place you could not even dream of. Anasema na kuhakikishia atakuchukua na kukupeleka eneo ambalo hata siku moja hukuwahi kufikiria kama utafika. Happy birthday official Alikiba. Heri ya kuzaliwa Alikiba. Huu ni ujumbe pia wa Mwijaku. Tumezoea anafanya jokes muda mwingi, lakini ameandika ujumbe mzito mzito na wenye nguvu kubwa kabisa. Hongera sana Alikiba, heri ya kuzaliwa kwa mara nyingine tena. Sisi Hatua TV tayari tulisha mtakia ama tulishamjalia heri ya kuzaliwa tangu asubuhi. Miongoni mwa watu ambao pia ama vikundi vilivyo muishi Alikiba birthday, si mke wake, si Mwijaku peke yake, ni makundi mengi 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 mno. Hata Kings Music wenyewe nao waliandika ujumbe mzito kabisa kupitia ukurasa wake huo huo wa Kings Music, na tayari kabisa wameandika ujumbe ambao of course ni wa kumtakia heri na fanaka. Na wewe kama bado hujamtakia heri Ali Salehe Kiba, muda ni wako, muda huu ungana nami, lakini pia ungana na familia ya Alikiba kumtakia heri ya kuzaliwa. Kings Music wao waliweka picha ambayo imeapia katika album ya Only One King na wakaandika happy birthday to you CEO of Kings Music Records official Alikiba. Ukipita Instagram saizi, picha ambayo inazunguka kwa kiwango kikubwa sana ni picha ya Alikiba. Kwa mfano kuna Usain Rock Boy anasema happy birthday to you my brother the big boss official Alikiba, Mungu azidi kukuongoza kwa kila njia. Wishes ni nyingi sana, ni nyingi. Huyu kaambatanisha kabisa na viingilio ambavyo atafanyia show huko Naivasha tarehe 11 mwezi wa 12 mwaka huu, huku tiketi za kawaida ikipatikana kwa shilingi ya Kikenya 2000 na VIP ikiwa ni kwa shilingi ya Kikenya 5000. So utakuja kugundua kwamba ni kwa namna gani watu wameguswa kwa kiwango cha juu sana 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 na siku ya kuzaliwa ya Alikiba. Hongera Alikiba, hongera kwa kujenga kundi la watu kibao nyuma yako, hongera kwa kuwa na watu wanaoamini katika wewe. Hakika ni mfalme, Kings Music inakutizama, lakini Tanzania, East Africa na dunia kwa ujumla inakutizama. Happy birthday King Kiba. Don't forget to subscribe on my YouTube channel by turning on notification also after subscription, then also share with your fellow. Mpaka muda na wakati mwingine tutapokutana hapa hapa. See you next time, and I remind you that Hatua TV with you everywhere.